Halo wenzangu, Ukraine imesema hawataandika mkataba ama hawata sign mkataba kati yao na Amerika kuhusu udongo muhimu, udongo nadra, udongo ambao kwamba unahitajika na Amerika kutoka Ukraine, ambao kwamba inagharimu shilingi bilioni 500 senti za Kiamerikani, dola za Kiamerikani. Kwa ufupi, kuna mchanga, kuna udongo ambao kwamba ni muhimu sana Amerika wanaimezea mate iliyoko kule Ukraine. Kwa hivyo Donald Trump na serikali ya Amerika wamesema ili Ukraine ipate usaidizi ya kulindwa kwa vita ama vifaa vya vita ama wapatiwe ulinzi kutoka Marekani, lazima Ukraine pia naye itie mkataba na Amerika kuhusiana na huo udongo ambao kwamba Amerika wanahitaji kutoka Ukraine. Udongo ambao kwamba Amerika wanahitaji kutoka Ukraine ambao kwamba inagharimu 500 bilioni dollars za Kimarekani. Alafu huo mkataba wakishaandika hiyo karatasi ambayo kwamba iliyoandikwa ilikuwa inafaa ipelekwe na waziri wa nchi za kigeni wa Ukraine kule Munich katika mkutano ambao kwamba ulikuwa ukiendelea ya mawaziri wa nchi za kigeni kule Munich, Ujerumani. Kwa sababu waziri wa nchi za kigeni wa Amerika akitoka Munich, Donald Trump anaingojea hiyo mkataba ambayo iliyotiliwa saini kule Marekani. Kwa hivyo, kwa ufupi, waziri wa nchi za kigeni wa Amerika alikuwa anafaa akifika Amerika amkabidhi Donald Trump. Kwa hivyo Donald Trump alikuwa akiingojea kwa hamu na ghamu huo mkataba ama hiyo barua ambayo kwamba imepigwa saini kuhusiana na udongo muhimu, udongo nadra, udongo nyeti ambayo kwamba inahitajika na Amerika, ina gharimu shilingi bilioni 500 za Kimarekani. Kutoka wapi? Kutoka katika nchi ya Ukraine. Kumbuka Ukraine ina udongo muhimu ambao kwamba inahitajika sana duniani. Ukraine imekataa kusaini hiyo mkataba. Na sasa wacha tuone, je, mambo yataenda vipi? Sababu Donald Trump ama Amerika wanahitaji sana mkataba ifanywe na wanahitaji sana huo udongo. Kwa kizungu wanaita rare earth, ama udongo ambao kwamba ni ya nadra, ambao kwamba inahitajika. Kuna sehemu fulani ya huyo udongo inapatikana peke yake kule Ukraine, inahitajika Amerika. So Ukraine wamekataa kutia mkataba. Je, tuone mambo itakuwaje? Wewe maoni yako ni yapi? Maoni yako ni yapi? Subscribe. Na kama una jambo, hebu niambie katika comment section. Tafadhali subscribe ili tupate kuendeleza hii na upate habari moto moto. Asante.